السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada na rehma na amani za Allah zimfikie mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waheshimiwa watukufu Islam, kama kawaida kila Jumanne baada ya sala ya magharibi tunakuwa na muda wa darsa letu ambalo linachukua kiasi cha saa nzima, darsa ambalo hasatan tunazungumzia masail mazima ya fiqhi. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika programu zetu za kuzungumzia masala ya fiqhi tumemaliza kitabu chetu, wa ila tulikuwa tunabakiza mlango umoja ambao ni mlango wa swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ni mlango wa swaumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sawa na nasaha za wengi wametuambia mlango huyo tuuache, wa ila tu tutapokaribia na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndo tuingie moja kwa moja mnamo mwezi wa Shaabani biiznillahi ta'ala, au mwezi wa Rajabu mwishoni, akitupa uhai Allah subhanahu wa ta'ala, ndo tusome mlango wa swaumu katika kuhitimisha kitabu chetu. Kwa hiyo tukuwa tumemaliza kitabu chetu na kusimamia katika mlango wa hija, na hii leo ambayo tunaanza katika siku tukufu ya leo biidhnillahi ta'ala, tunaanza mlango au kitabu chetu kipya ambacho tutazungumzia masala ya malezi ndani ya Uislamu, at-tarbiyatul islamiyya. Wallahi, waheshimiwa watukufu Islam, jamii imeoza, jamii imeoza, jamii imeharibika kiasi kikubwa kwa sababu malezi hamna. Malezi ambayo tunawalea wenetu yako mbali sana na malezi ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alitufunza na akawalewa masahaba ridwanullahi alaihim. Na ndiyo maana watukufu wa Islam, si ajabu leo unaweza ukamkuta mzee wa Kiislamu, yuko na mabinti zake watatu aidha wanne au watano. Mabinti wale wanatumia simu ambayo hata mzee wao Hajawahi kuishika katika umri wake mzima, na mzee hajui mabinti zake wametoa simu ile wapi, na wala hana muda wa kuwauliza hizi simu mnatumia mmezitoa wapi. Haya ndiyo malezi ambayo jamii yetu leo tunaishi. Unaweza ukamkuta dada wa Kiislamu, binti wa miaka 20, 17, 18, anavaa nguo ambayo hakununuliwa na wazazi wake wawili, na mzee anaona na anajua hii nguo sio mimi niliyoinunua, wala sio mama yake aliyeinunua hii nguo, wala mzee hasemi lolote, anakaa zake kimya. Walilasafi shadid ayuha almuslimun, na kubwa zaidi, unaweza ukamkuta mzee wa Kiislamu katika familia, malezi tunayoishi, baba aliacha rasio siku hiyo, labda riski ilikuwa ni finyo, mama akaweka maharagwe jikoni. Ilipofika muda wa chakula, wanatenga chakula mezani, binti analeta mboga, labda amepitua huko busha, kwenye busha, anasema nimepitua nyama, nataka tuchome mbio mbio tutumie. Mzee anakaa chini anatumia mboga ile mwanzo hadi mwisho, wala hana muda wa kumuuliza binti yake, hii mboga umeileta umeitoa wapi? Kwa kweli jamii imeoza, watukufu Islam. Kumbe kuna umuhimu watu kuanza darsa la tarbiyatul islamia, kuwafundisha watu malezi ya Uislamu. Watu tuko mbali sana na mafunzo ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Haya ndiyo maisha ambayo jamii yetu tunaishi ndanimu. Mzazi anamuona mtoto wake amevaa kiatu kizuri, wala haulizi hicho kiatu ulikitoa wapi, na anajua thika ya kwamba huyu mwanangu hana kazi wala baadhi. Waheshimiwa watukufu Islam, ni tarehe 7 mwezi wa 11 mwaka 2023, siku ya Jumanne, tunaanza darsa letu lipya ambalo tutazungumzia malezi na tabia ya Uislamu, at-tarbiyatul islamia, malezi na tabia ya Uislamu, na namna gani Uislamu ulitufunza namna ya kuishi na watu, namna ya kuishi na wake zetu, namna ya kuishi na jirani zetu, namna ya kuwalea wenetu chini ya misingi ya sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa uwezo wa Allah, tutapofika kabisa katika mwezi mtukufu wa Rajabu, ikiwa Allah atatupa uhai, ndiyo tutamalizia kitabu chetu cha fiqhi, mlango ambao tulikuwa tuanze hivi sasa, ambao ni mlango wa swaumu. Lakini baadhi ya watu wako walituomba kwamba kama kuna uwezekano huyu mlango tuuache kwanza, zile siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio tuumalizie biidhnillahi taala. Ayuha almuslimun, waheshimiwa watukufu Islam, madkhalu ila al-adab ash-shar'iyya, tunaingia moja kwa moja katika nini? Katika adabu za kisheria, katika adabu za Uislamu. Wallahi ayuha almuslimun, Allah subhanahu wa ta'ala arsala nabiyahu ila hadhihi al-umma, ma taraka baba khairin illa dallana alayhi wala baba sharrin illa hadharana minhu. Allah tabaraka wa ta'ala alimtuma mtume wake katika umma huyu ambao ndo umma wa mwisho. Mtume huyo alikuja na mafunzo yaliyokuwa bora. Hakuna jambo lolote la kheri hakufa isipokuwa ametuelekeza kwalo, Wala hakuacha jambo lolote la shari isipokuwa amekufa baada ya kuwa ametutahadharisha nalo katika mafunzo ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Wallahi, tunaanza kitabu cha tarbia, utaona tofauti ya Uislamu na dini zingine. Alfarqu baina alislami wa adyanin ukhra, utaona tofauti baina ya Uislamu na hizi dini zingine potefu. Utaona kama Uislamu ni dini ambayo haikuacha kitu, adabu hata ya kukidhi haja. Kukidhi haja unapokwenda adabuni, kuna adabu na uslubu na utaratibu. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufunza mtu unapokuwa huko adabuni unakidhi haja, ni namna gani utatumia haja yako au utakidhi haja yako chini ya misingi ya dini tukufu ya Uislamu. Ayuha almuslimun, alilmu alshar'iyyu waladabu alshar'iyyu kilahuma yataallaq bil a'mal au bil amali. Watukufu Islam, elimu ya sheria ambayo ndiyo elimu ya Uislamu, wal adabu shar'iyyu, na adabu ya sheria ambayo ni adabu iliyokuja nayo dini yetu tukufu ya Uislamu, kilahuma yataallaqu bil amali, zote hizo elimu na adabu vyote vinaambatana na matendo, vyote vinaambatana na kutokamana na matendo ambayo binadamu anayo yatenda. Falilmu mabda'ul amali wa asasuhu, alilmu mabda'ul amal wa asasuhu. Hii elimu mabda'ul amal ndiyo kianzilishi cha matendo na ndiyo msingi kabisa wa matendo. Maana yake nini? Anapofanya mwanadamu matendo bila kuwa na elimu, matendo yake mara nyingi huwa ni mwenye kukosea. Binadamu anapofanya matendo bila kuwa na elimu, mara nyingi mwanadamu ni mwenye kukosea katika matendo yake, kwa sababu elimu ndiyo ufunguo wa matendo na ndiyo kabisa msingi wa matendo. Maana yake kabla ya kutenda, anza kwanza ufanye nini? Usome, utambue hichi unachotaka kutenda. Famathalan, unapotaka kufunga lazima uwe na ilmu ya kufunga, vitenguzi vya swaumu, nguzo za swaumu. Leo si ajabu tukishinga mlango hapa tukaulizana humu ndani, tuna wazee wetu, vijana wetu, unamkuta Muislamu yuko na umri wa miaka 20 ndani ya Uislamu, yuko na umri wa miaka 20 ndani ya Uislamu, miaka 30, 40, lakini ukimuuliza kuhusikana na arkanu siyam, e bana, wewe una miaka 40 ndani ya Uislamu, Ramadhani umeshafunga 20 na uko unazifunga, nataka unambie arkanu siyam, nguzo za swaumu ni ngapi? Wallahi thumma wallah, wataonusurika ni wachache mno. Kwa nini? Tunafunga pasina kuwa na elimu, tunasali pasina kuwa na elimu. Na ndiyo maana kuna Muislamu utamkuta ana miaka 50, 60, hajui kitendo cha wajibu ndani ya sala, hajui kitendo cha sunna, wala hajui kitendo cha nguzo katika sala. Yeye anajingilia tu anasali, hajui nikisahau hichi kitendo, je, raka inavunjika au bado haijavunjika, nitaleta sijida ya kusahau. Mnajua ni wapi tunafeli? Kwa sababu tunatenda bila kusoma. Na ufunguo kabisa wa matendo alilmu ni watu kuanza kusoma, ili umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala basira, umwabudu Allah tabaraka wa ta'ala kwa elimu.
Ujue hii ibada yangu ninaifanza ndivyo alivyotufunza Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na tatizo la pili, watu hatuna wivu na dini yetu tukufu ya Uislamu. Hatuna wivu, hatuna wivu na dini yetu tukufu ya Uislamu. Kuna mtu haya mafunzo yeye kwake anaona ni mambo ya kawaida tu, darasa zinatolewa, wenye kusikia watasikia, wenye kuacha wanaacha. Mimi kila siku mara nyingi napenda kutoa mfano wa tukufu Uislamu. Hivi mnaonaje hili darasa au madarasa ambayo yanasomeshwa humu ingelikuwa ni darsa za kuwafunza watu kompyuta, kuwafunza watu kompyuta, informatique, mtu ajue mambo ya ordinateur na nini. Pamekuja hapa wazungu na nini, wanafunza watu ordinateur bure. Sheikh, msikitini humu tungeenea, pangekuwa padogo. Mimi nadhani hata mzazi aliyokuwa nyumbani angemwambia mwanae, bwana, harakisha nenda msikitini bwana, usichelewe bwana. Harakisha nenda ukasome mambo ya kompyuta bwana, usichelewe. Kwa nini? Kwa sababu tumeipa dunia kipaumbele, tukasahau kwamba akhera ndiyo bora na yenye kudumu. Tunaendelea watukufu Islam. Falilmu mabda'ul amali wa asasuhu, elimu ndiyo kianzilishi cha matendo. Bimaana matendo yoyote utakayoyatenda jitahidi yawe na elimu, na ndiyo msingi kabisa wa matendo. Wal adabu zinatul amali, wal adabu zinatul amali. Kisha sasa adabu, adabu ndiyo pambo la matendo. Elimu ndiyo kianzilishi cha matendo, alafu adabu ndiyo inakuja kupamba yale matendo ambayo mwanadamu anayatenda. Matendo bila adabu est égal à zero. Kuwa na matendo, unasali sana, masha Allahu, sadaka unatoa, katika khairati kuwatembelea wagonjwa wewe ni wa kwanza. Muda mwingine unakaa kando msikitini unasoma Qur'ani, lakini kama hauna adabu katika maisha yako est égal à zero, est égal à zero, sifrun. Kama hauna adabu katika maisha yako. Ndiye maana tujitahidi sana tujivike pambo la adabu, kwa sababu ndiyo malezi ya Uislamu. Baada ya kusoma elimu, elimu zetu zishindikizwe na adabu. Wallahi, watu wengi leo wamefeli katika hichi kipande cha pili. Unaweza kumkuta mtu amesoma, alhamdulillah, ni msomi, shekhe mchokonowe katika upande wa adabu, hana adabu hata kidogo, hana adabu shekhe. Na ukitaka umjue kama hana adabu, we subiri pale amekaa tu kwenye kundi, akishaona watu wamemzunguruka, alhamdulillah, maneno ambayo anazungumza unasema huyu jamaa ni msomi kweli au? We peke unabaki unastaajabu. Katika upande wa adabu watu wengi wamefeli sawa na elimu zao, na ndio sio maajabu, unaweza kumkuta mtu amesoma, mgusi tu kidogo tayari ameshapandisha kanzu zake, anataka kukunja ngumi wapigane. Ya akhi, wewe unataka kupigana, watu wanakushika wewe ni kioo cha jamii, afu kidogo unakunja ngumi unataka kupigana. Manake huyu mtu yuko na elimu, lakini upande wa adabu amefeli. Na elimu na adabu ni vitu viwili vinaambatana. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwafunza maswahaba elimu tu kisha akaacha upande wa adabu. Aliwafunza elimu na akawafunza adabu. Na ndio maana mmoja katika waja wema au mmoja katika watu waliotangulia anasema, sikuwahi kuona watu wenye adabu wakiwa wakimuheshimu kiongozi wao kama gisi maswahaba walikuwa wanamheshimu mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Manake ni watu ambao walileleka kinini? Kiadabu. Na ndio maana ukisoma tarehe ya maswahaba ridwanullahi alaihim, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuwa akidarasisha maswahaba wamekaa pale, hakuna sahaba aliyekuwa akimtizama mtume machoni hivi katika macho yake.
Hii ni adabu kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akidarasisha maswahaba, walikuwa hawamtazami machoni, vichwa vyao vilikuwa vinainama chini, na yoyote atakayepandisha kichwa akimwona Mtume amekutanisha macho naye, pale pale anafanya nini? Anashusha kichwa chake chini. Lakini leo haya hamna, haya hamna shekhe. Kubwa zaidi, unaweza hata ukaongea na dada wa Kiislamu akakutazama macho, akakutumburia macho hadi wewe mwanamume ndo unasikia aibu, unainamisha macho yako chini. Wallahi, unaweza ukaongea na dada wa Kiislamu anakutazama macho, wewe mwanamume ndo unasikia aibu, mwisho unafanya nini? Unashusha macho yako chini. Tazameni barabarani tunapotembea, haujaona unakumbana na dada wa Kiislamu anakuja na wewe unakuja, anakutazama, unainama chini. Ukiinua macho yako hivi bado anakutazama, unainama chini. Ukiinua tu bado anakutazama, mwisho unafika unasikia aibu. Asili mwanadamu ukimtazama sana anasikia aibu. Mbona huyu mtu ananitazama sana? Leo dada zetu wa Kiislamu, katika adabu za wanawake, na huyo ni mlango tutaufika. Enzi za maswahaba, nyakati za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawake walikuwa wanatembea pembezoni mwa barabara. Kwanza kuwaona barabara ni nadira, sio jambo rahisi, na ukimwona barabarani anatembea pembezoni mwa barabara hadi jilbabi yake inaenda inakwaruza ukuta, inapata ile mikwaruzo ya ukuta. Tazameni wanawake wakati wa Mtume, mtu anahofia kutembea katikati ya barabara, anaenda ukule pembeni kabisa, kwenye pembeni ya barabara, mwisho anajikuta nguo yake inaenda na kwaruza kibambazi cha nini, cha zile nyumba ambazo ziko pembeni ya barabara. Hii ni kuonesha namna gani walikuwa na adabu. Leo haya hayapo, wanawake wanatembea hovyo, na ukikutana naye anakutazama hadi inafikia we mwanamume unasikia aibu, unaamua kushusha macho yako chini. Waheshimiwa watukufu Islam, waruya an Umara radhiyallahu anhu qal, na imepokelewa kwa Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema taadabu thumma taallamu, taadabu thumma taallamu, jifunzeni kwanza adabu, jifunzeni kwanza adabu. Baada ya kuwa mmeipata adabu, kisha ndiyo tafuteni elimu. Na huyu ndio mwenendo wa salafu salih. Jambo la kwanza walikuwa wanajifunza kwanza adabu. Baada ya kuwa na adabu, wamesifika katika pambo la adabu, ndiyo sasa wanaingia katika marhala ya kutafuta nini? Ya kutafuta elimu. Haya ni maneno ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Waqala Abdullah ibn al-Mubarak, la yanbulu ar-rajulu binaw'in min al-ilmi ma lam yuzayyin amalahu bil adabi. Allahu akbar. Sikia anavyosema Abdullah ibn al-Mubarak, anasema kwamba la yanbulu ar-rajulu binaw'in min al-ilmi ma lam yuzayyin amalahu bil adabi, mwanaume hafikii katika levo ya heshima eti kutokana na elimu yake, ikiwa kwamba ma lam yuzayyin amalahu bil adabi, ikiwa kwamba matendo yake hayatapambika kwa nini? Kwa adabu. Manake hauwezi ukafikia katika heshima eti kutokana tu na elimu yako, endapo kwamba matendo unayotenda weye hayakupambika kwenye nini? Kwenye adabu. La yanbulu rajulu, hawezi akafikia mwanaume au binadamu katika levo ya heshima eti tu kutokamana amesoma ni msomi, endapo matendo yake hayataambatana na nini? Na adabu. Wallahi amesema maneno mazuri. Leo watu wengi walikosa heshima Pamoja na elimu zao, kwa sababu ya kukosa adabu katika maisha yao. Walikosa heshima pamoja na elimu zao kwa sababu ya kukosa adabu katika maisha yao. Kuna mtu amesoma masha Allah tabaraka rahman, lakini pamoja na elimu yake anaposikia haja ndogo, unamwona anasogea pale pembeni, anapandisha kanzu, anakunja. Akishapandisha kanzu anaikunja, anafika anateremsha kaptula pembeni ya barabara pale. Ule jamaa si ule, si mwalimu ule, ule si msomi. Watu wanabaki wanamzubalia. Tayari huyu adabu inashuka katika jamii, watu wanakuwa wanaona hafai, hafai huyu. Na mkitaka kuona kama hafai, endapo panakuja labda machaguzi, tunatafuta kiongozi. Endapo panakuja nini? Machaguzi, tunatafuta kiongozi, weka dimisha jina la ule shehe wako mwenye anakuwa anakujua barabarani. Ili jina huyu mtoe, huyu mtoe. Kwa nini tumtoe? Huyu toka mtu kiongozi, mtu anakujua barabarani, watu wako wanapita. Yuko na tabia ambayo haifai. Ndiye maana pamoja na elimu yake, madama matendo yake hayajajivika kiadabu, elimu yake haiwezi ikampa heshima. Na haya ndiyo maana na muradi wa maneno ya Abdullahi ibn al-Mubarak aliposema, la yanbulu rajulu binaw'in min al-ilmi, hawi mwanamume eti kutokamana na nini, atapata heshima kutokamana na elimu yake. Ma lam yuzayyin amaluhu bil adabi, ikiwa kwamba matendo yake hayatayapamba katika nini? Katika pambo la adabu. Adabu ndiyo msingi wa kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Sawa watukufu Islam. Waqala ash-sha'iru, na akasema mshairi, likulli shay'in zinatun fil wara wa zinatul mar'i tamamul adabi qad yashrufu al mar'u biadabihi fina wa in kana wadi'an nasab. Allahu akbar. Sikia maneno ya mshairi anavyosema, likulli shay'in zinatun fil wara, kila kitu kina pambo ndani yake au nyuma yake kuna pambo. Kila kitu ambacho kiko, basi ndani ya hicho kitu kuna pambo ambalo limekipamba. Wazinatul mar'i tamamul adab, na pambo la mwanadamu, pambo la binadamu ni ule wakati mwanadamu anakuwa na adabu iliyotimia. Pambo lako wewe binadamu ni pale ambapo utajisifu au utasifika katika nini? Katika pambo la adabu. Qad yashrufu almar'u biadabihi fina wa in kana wadi'an nasabi, inaweza ikampandisha adabu na kumpa cheo mwanadamu kwetu sisi, japo huyo binadamu haijulikani nasaba yake ni wa wapi. Manake adabu ya mwanadamu inaweza ikampa heshima na kumpandisha mwanadamu, japo huyo mwanadamu haijulikani nasaba yake. Kuna mtu amekuja tu, watu hawamjui nasaba yake, chimbuko lake, lakini kutokana na comportement yake na adabu zake na namna anavyojishika, wallahi watu wakampa heshima na wakampandisha, wakampa daraja kubwa, japo kuwa hajulikani nasaba yake ni mtu wa wapi. Wale ambao tumezoea kusema wakuyakuya, lugha chafu hizi, kumwita binadamu mwenzako eti ule si mkuyakuya, hizi lugha hazifai. Anaweza kuwa ni mkuyakuya, lakini adabu yake ikampandisha kushinda wewe ambao unaitwa ni alwatan wa mjini, kwa kuwa wewe ni mkosefu wa adabu. Haya, hapa tunapanga kamati ya Waislamu, kamati ya Alaljamaa. Tunasema tutafute katika Alaljamaa hapa ni nani ambaye anaweza kuwa kiongozi wa Alaljamaa. Bimaana malalamiko ya Alaljamaa watakuwa wanamfikishia huyo, kisha huyo anafikisha katika uongozi wa msikiti. Wakakutazama wewe ambaye unajiita ni alwatan, wakataja jina lako, ukasikia tu panakuja watu, huyu hafai kuwa kiongozi, huyu hafai. Kwa nini? Wewe unamuona gaji? Kwanza adabu hana, comportement yake ya hovyo, namna anavyoishi hovyo hovyo.
Ala jamaa, mnapenda tukuwekeeni nani? Bwana, si kuna mtu fulani tunaomba ule ndo muweke. Sheikh, huyu mtu hajulikani alikujaga alitoka wapi, lakini kutokana na adabu yake ikampa nafasi na heshima katika jamii kuliko hata wewe mwenye kujulikana nasaba yako ni ipi. Na ndiye maana ya haya maneno ya mshairi aliposema, likulli shay'in zinatun fil wara wa zinatul mar'i tamamul adab qad yashrufu almar'u biadabihi fina wa in kana wadi'an nasab. Anasema ya kwamba likulli shay'in zinatun fi wara, kila kitu ukikitazama ndani yake utakutana kuna pambo, au nyuma ya hicho kitu utakutana kuna pambo. Wa zinatul mar'i tamamul adabi, na pambo la mwanadamu ni pale ambapo yuko na adabu iliyotimia. Qad yashrufu almar'u biadabihi fina, adabu inaweza ikampa heshima mwanadamu kwetu sisi. Wa in kana wadi'an nasabi, japo huyo mwanadamu haijulikani ametokaga wapi, lakini kutokana tu na adabu zake daraja Allah subhanahu wa ta'ala nini ikapanda. Faladabu almuqtarinu bililmi huwa suluku alanbiya wa shi'aru alatqiya wa masta'mala 'abdu aladaba illa irtafa' wama janabahu illa safula wattadaa. Waheshimiwa watukufu Islam, faladabu almuqtarinu bililmi huwa suluku alanbiya. Adabu, mtu akiwa na adabu kisha akapata bahati ya kuwa na elimu, manake elimu iko hapo, adabu iko hapo, kisha Allah akamneemesha elimu, manake elimu yake ikaambatana na adabu. Huwa sulukul anbiya, hiyo ndiyo tabia ya manabii. Manabii walikuwa na elimu, kadhalika walikuwa na nini? Na adabu. Na ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla hajapewa utume, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisifika katika sifa mbili ambazo ni maarufu, as-sadiqu al-amin, alikuwa ni mkweli kisha muaminifu. Huyu ukweli na uaminifu ndiyo tabia aliyosifika kwayo na ndiyo adabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajapewa utume alisifika katika tabia mbili njema, as-sadiqul amin, alikuwa ni mkweli, kadhalika alikuwa mwaminifu. Na ndiye maana Qur'ani ikamsifu Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Qalam, Mwenyezi Mungu akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Allahu akbar. Hakika ewe Muhammad, innaka la'ala khuluqin adhim. Tizama hizi sifa ambazo Allah alimsifu Mtume Muhammad, wa innaka ala khuluqin, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Bimaana mtume ndiyo huyu na tabia njema ndiyo hii hapa. Mtume kutokana na adabu zake na tabia yake njema, Allah amemsifu akasema wa innaka la'ala, manake tabia njema iko hapa, kisha wewe uko juu yake, manake yeye anazidi hata tabia njema nini, tabia nzuri. Nasikia sifa, kuna mtu yuko na tabia njema na kuna mwingine iko juu ya tabia njema. Ndivyo alivyosifiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah katika Qur'ani alimsifu akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe uko juu ya tabia njema. Manake tabia yako njema imezidi mpaka ikapitiliza. Na ndio ile sifa aliyokuwa akipewa sallallahu alayhi wasallam kabla hajapewa utume, as-sadiqu al-amin, alikuwa ni mkweli mwaminifu. Sasa jamani, kwa nini tumeanza hichi kitabu chetu cha Tarbiyatul Islamia, malezi ya Kiislamu? Ni kwa sababu watu wengi leo katika jamii yetu, wallahi ukitazama tunaishi hovyo hovyo, tunaishi hovyo hovyo, malezi hakuna. Jamaa mmoja tulikuwa tunaongea naye leo, tulikuwa tulifikia katika suala la malezi. Kwa nini malezi leo yamepotea? Asilimia ya wazazi utachukua ambao wako na malezi yapasavyo katika jamii yetu Ni asilimia 25 au 30 kwenye 100, na asilimia 70 wote malezi hovyo hovyo. Na nimetoa hapa mfano, si ajabu kamkuta baba wa Kiislamu yuko na wabinti watatu, yuko na wabinti watatu. Wale wabinti zake wanatumia simu ambayo ina bei kuliko kila kitu, hajawanunulia yeye wala haulizi hiyo simu unatumia umeitoa wapi. Si ajabu maisha ambayo tunaishi leo katika jamii yetu, unamkuta mzee wa Kiislamu amekaa pale, mwanaye anakuja, mtoto wa kike anakuja, alivaa nguo ambazo yeye hajamnunulia na anajua thika hizi nguo sio mimi nimezinunua, lakini hana muda wa kumuuliza Asia, hii nguo unavaa umeitoa wapi? Hana huyo muda. Si ajabu mtoto anaacha mzazi, si ajabu leo mzazi anaacha ration ya kuemea ugali na maharagwe, binti yake anaenda dukani au anaenda kwenye bucha, anakuja ameemea nyama, na mzee anajua hizi nyama Mariamu ndo ameziemea, mimi sikuacha hii ration. Mzee anakula na anashusha na maji, wala haulizi hii nyama unaleta umeitoa wapi? Tizameni jamii yetu, zama za zamani ilikuwa mtoto anapofanya kosa, mtoto akimkosea mzee fulani, yule mzee fulani anamchukua anampa adhabu kama mtoto wake, ijapokuwa sio mtoto wake. Na wakati atapokuja mzazi wa mtoto asikie kwamba mtoto alimvulia adabu, mwanaye alimvulia adabu mzee fulani, yule mzazi wa mtoto yuko tayari kuchukua tena kichapo kumwadhibu mara pili bila kujali mzee alikuwa ishampiga mzee fulani. Leo sasa mtoto akukosea adabu, chukua mtoto umpe adhabu. Sasa mzazi wake atakuja, twende huku, twende, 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 yeye anajua machungu ya kuzaa, twende huku, twende huku, twende. Wewe mpaka umpige mtoto. Yaani mzazi ndo anamsapoti mtoto katika kuvulia adabu nini watu wakubwa. Ndo malezi ambayo tunayo. Jamaa baada ya kuzungumza akaniambia, Sheikh, unajua ni kwa nini matatizo yanayopatikana hadi malezi yapotee leo? Kwanza maisha kuwa magumu. Wakasema kwamba moja kwa sababu zinazosababisha hadi malezi leo yanapotea katika wazee wa Kiislamu, maisha kuwa magumu. Mara nyingi utamkuta mzee amezaa wa binti watatu wanne, baada ya kuwazaa hawanunulii nguo isipokuwa siku ya laidi, hawanunuliagi nguo isipokuwa siku ya laidi. Hajui binti yake kama kuna mahitaji, anahitaji mafuta na nini na nini na nini, wala usimwambii. Sasa binti anapoona anavikosa hivi vitu, anafika anachukua fikra ya pili, acha nitafute mtu kijana pembeni ambaye atakayekuwa ananisaidia. Wanakuwa wanasaidizana sasa, kijana anamsaidia na yeye anamsaidia kijana. Baadaye matokeo yanakuwa ni mimba. Mimba zinakuwa nyingi kwa sababu ya wazee kuto kuchukua msimamo kama wazee katika nini, katika majukumu yao ya kulea. Maswahaba ridwanullahi alaihim, ukisoma tarehe yao, wengi wao walikuwa ni mafukara, walikuwa ni mafakiri, walikuwa na hali nzito za kimaisha, lakini mbona walikuwa katika msimamo na istiqama katika nini, katika dini tukufu ya Uislamu. Na tutaulizwa wallahi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchungaji na ataulizwa kwa kile alichokichunga. Wewe mzazi utaulizwa siku ya Kiyama kwa malezi unayowalea watoto wako. Baba ataulizwa kwa malezi anayowalea mabinti zake. Kadhalika na mama utaulizwa malezi unayowalea mabinti zako. Kullukum ra'in, kila mmoja ataulizwa.
Ukimwachia mtoto liberte totale, ukamwachia uhuru wa 100 kwa 100, matokeo yake utayaona. Kuna mzee anaingia kulala saa 2:30, saa 3, mabinti zake wako barabarani, wala hajui wataingia kulala saa ngapi. Wallahi, na kuapieni kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi mnajua kama kuna wazee wanawalea watoto wao na wanawasomesha alhamdulillah, lakini hajui mtoto wake yuko somo la ngapi. Pako mzee anamsomesha minervale analipa, lakini mwambie mzee, sasa we kijana wako Musa iko somo la ngapi? Eti baba, basi mimi najua hata nafika la ngapi. Manake hanaga hata muda wa kutizama bulletin, hanaga muda wa kumweka mtoto wake chini amuulize hata habari za shule. Mtoto kama anafika shuleni, kama hafiki, potelea mbali. Na ndiye maana kuna hatari, unaweza ukakutana huko unatoa minervale, pesa yako ya ada ya shule, kumbe binti ana miezi wala shuleni afikaji, anapita huko kwa jamaa zake. Leo kuna kesi nimesikia, mzazi mtoto wake walimfukuza. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ajalipa ada ya shule. Yule mtoto akenda hadi nyumbani. Mzazi aliporejea mapema akamkuta yuko mapema, amefika mapema. Huku mama alidanganywa. Unaona leo alitutoa mapema ni kadha wa kadha wa kadha. Mama akamwambia kaza zako hapo. Yes, anajua baba yuko kazini. Baba hiyo siku karejea mapema katika ule muda ambao haukuzoeleka. Baba alipokuja anamkuta binti yuko pale. Akamuuliza, wewe nini, mbona leo umetoka mapema? Binti akamwambia hivi, walitutoa mapema shuleni kutokana na kadha wa kadha wa kadha. Mzazi kama Allah alimpa khibra, akaona huyu mtu anaweza kuwa ananidanganya, hebu twende shuleni tuone kama wako wanasoma. Alipofika shuleni, leo hicho kisa kimetokea. Anauliza viongozi wa shule, mbona huyu kanaambia kama mmewatoa mapema ni kadha wa kadha wa kadha. Viongozi wa shule wakamwambia hapana, sisi hawa si wenzake hao, angali wanasoma. Huyu alikuja akafukuzwa kwa sababu hajalipa ada ya shule. Mzazi akashtuka, hajalipa ada ya shule? Wallahi hajalipa ada ya shule. Akamwambia, akamuuliza binti yake, kwa nini hujalipa ada ya shule na wakati mimi nimekusha kupa hela yako nini ya ada ya shule? Akamwambia, unaona mzee, nimeendaga nilikuwa nimezilipa, tulikuwa tuko na hii na wanaita nini kipikniki hivi wa vijana vijana, nilikuwa nimezitoa huko juu na mimi niende katika pikniki. Anachukua hela ya shule anaipeleka katika nini, katika virori vyake. Mzee amempa hela kalipe minerval, akaenda kachanga katika nini pikniki, wako naandaa pikniki. Alafu akija shuleni wanamfukuza, anafika naisha barabarani, anazurura, anaenda nyumbani. Mzee ana habari. Mzee baada ya kusikia hizo habari, tizameni sasa malezi yamepotea. Sio na wewe, akamkokota sikio. Wewe sijui sisi, na mkubwa wako aliharibika hivyo hivyo, hivyo hivyo, twende huku, twende huku nyumbani. Tayari. Hapo ndo tayari. Hapo ndio tayari. Na mkubwa wako ameharibika hivyo hivyo, sio naweka mkokota tu sikio. Tayari. Wallahi mpaka mtoto kufikia kuchukua ile ada ya shule anaitumia katika mambo yake, ni kwa kuwa anajua we mzazi faiblesse yako. Anajua faiblesse yako. Mimi nakumbuka ningali mdogo nasoma darasa la tatu la nne hapa kwa shata hapa, ilikuwa wakifukuza minervali. Hii minervale za trimesi ya kwanza ya pili, ada ya shule, wakitufukuza naogopa kwenda nyumbani kwa sababu najua nikifika tu nyumbani mzazi wangu ataniambia chukua hizi twende turudi kule. Alinifanya hivyo safari mbili au tatu. Kila nikija nyumbani nikisema tu wamenifukuza ada ya shule. Juu mimi nilikuwa niko na tabia simuombi hela hata kama kule wameshatuomba. Nasubiri watufukuze nipate konji. Sababu ulikuwa hujaniambia kama uko unaomba hela. Waliwafukuza. Haya njoo. Ananishika mkono tunaenda naye somo lizima, palibaki wanafunzi wawili na mimi naingizwa pale na kuwa mwanafunzi watatu. Utarudi usome pale. Ila leo malezi hamna, malezi yamepotea wallahi katika jamii yetu ya Kiislamu. Sasa hakuna kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu Kwamba kujivika adabu, wallahi tenda matendo unayotenda Muislamu, endapo haujapata adabu katika maisha yako, matendo yako ni bure. Na ndiyo maana akasema mwana wa ilmu, faladabu almuqtarinu bililmi huwa suluku alanbiyai wa shi'aru alatqiyai wama stamala abdu ladaba illa irtifaa. Adabu ikiambatana na elimu, hiyo ndiyo tabia ya nini? Tabia ya manabii. Wa shi'arul atqiya, na ndiyo simbole ya wachamungu. Wachamungu walikuwa na elimu ambayo imeambatana na adabu. Wamasta'mala abdul adaba illa irtifaa au illa irtafaa, na haachi kutumikisha mwanadamu adabu isipokuwa ile adabu yake itakupandisha. Wama janabahu illa safula wattadaa, na haachi kujiweka mtu mbali na adabu isipokuwa atateremka tu chini na aonekane ni mtu ambaye hana thamani yoyote. Ukijiweka mbali na adabu, unaendaga unashuka chini na unaonekana ni mtu ambaye hauna thamani yoyote. Tunaanza adabu, tujue adabu ni nini. Walitafsiri neno hili neno wana wa ilmu wakasema kwamba al-adabu huwa ma yahsulu linnafsi min al-akhlaqi al-hasana wal-khisali al-hamida. Adabu huwa ma yahsulu linnafsi min al-akhlaqi al-hasana, ni yale ambayo yanamsababishiaga mwanadamu kufikia katika tabia au nafsi ya mwanadamu kufikia katika tabia iliyokuwa njema, wal khisali alhamida, na akajikuta amesifika katika sifa iliyokuwa nini? Iliyokuwa nzuri. Yale mambo ambayo yanakufikishia katika tabia iliyokuwa njema na sifa iliyokuwa nzuri, hiyo ndiyo jumla ya neno adabu. Na ndio maana qala Ibn al-Qayyim, Imam Ibn al-Qayyim anasema wa haqiqatul adabi isti'malul khuluqil jamil. Ukweli wa adabu, adabu ya uhakika ni pale ambapo mtu atatumikisha nini? Al-khuluqil jamil, tabia iliyokuwa nzuri. Waqala al-Jurjani, na akasema Sheikh al-Jurjani katika maneno yake mazuri akasema hivi: faladabu ibaratun an ma'rifati wa yuhtarazu bihi an jami'i anwa'i al-khata. Al-adabu ibaratun an ma'rifatin ma yuhrazu bihi an jami'i anwa'i al-khata. Adabu ni jumla ya matendo ambayo anayoyatenda binadamu na jumla ya vitu ambavyo vinamtahadharisha huyo mwanadamu an jamii anwa'i al-khata, kutokamana na aina zote ya matendo mabaya. Manake adabu ni vile vitendo, ni jumla ya mambo ambayo yanakutahadharisha wewe na mambo yote ya makosa. Yale matendo yanayokutahadharisha wewe na mambo yote ya kimakosa, hiyo ndio inakuwa ni nini? Inakuwa ni adabu. Faladabu huwa ijtihadu almar'i fi at-takhalli ani ar-radha'ili wal akhta'i. Tunaanza sasa katika dini. Al-adabu huwa takhalli al-adab huwa ijtihadu al-mar'i fi at-takhalli ani ar-radha'ili wal akhta'i. Adabu ni ijtihada ya mwanadamu fi takhalli ani ar-radha'ili, kutokamana na kujiepusha na maasi. Ukiona mtu umejiepusha na maasi, hiyo ni dalili kwanza ya adabu. Kujiepusha na nini? Na maasi, mambo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona mtu amejiepusha na maasi, hiyo ni dalili ya kwanza ya mtu kuwa amesifika katika nini? Na adabu. Baada ya hapo, wal akhtai, kadhalika ukajiepusha na nini? Na makosa, kuwatolea watu adabu, kuwavunjia watu heshima. Watahalli bilfadaili wal makrumati, Na mtu kujitahidi kujivika pambo ya matendo mazuri na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyapenda. Ukifikia katika hizo marhala, elewa wewe umefikia katika marahil nzuri za nini? Za adabu. Na adabu ya kwanza katika mujtamaa wa Kiislamu, al-adabu ma'a Allahi ta'ala. Tunaanza kipengele cha kwanza cha adabu, mtu kuwa na adabu dhidi ya Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Jitahidi kuwa na adabu kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Na kuwa na adabu kwa Mola wako ni mtu kujitahidi kuepuka maasi, kwa sababu unapofanya tendo la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni dalili ya kuonesha utovu wako wa adabu mbele ya Mola wako Rabbul Izzati wal Jalal. Manzilatul adabi min a'zami almanazili wal maqamati wa a'zamiha sha'nan wa akbariha qadran, fahiya jami'atun li khisali alkhairi min kulli qawlin wa fi'lin hasanin, wa a'zamu aladabi wa ajalluhu aladabu ma'a Allahi ta'ala. Waheshimiwa watukufu Islam, manzilatul adabi min a'zami almanazil, marhala manzila ya adab ni katika nafasi ya adabu, ni katika nafasi zilizokuwa kubwa katika maratibu za Uislamu, zile martaba za Uislamu. Mtu kama haujasifika na pambo la adabu, kuna kitu umekikosa katika nini? Katika zile marhala za Uislamu. Wa a'dhamiha sha'nan wa akbariha qadran, na adabu ndo jambo likubwa katika mambo ya Uislamu na lenye heshima iliyokuwa kubwa ndani ya nini? Ndani ya Uislamu. Ni ile adabu inakuamrisha wewe kuacha mambo ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na aina zozote za maasi, na kuepukika na aina yoyote ya matendo ya kuwavulia watu heshima, min qawlin au fi'lin, kutokana na kauli zako. Unapotamka jitahidi utamke matendo yaliyokuwa mazuri, au maneno afwan yaliyokuwa mazuri, au fi'lin, au matendo yako. Jitahidi matendo yako Muislamu yawe matendo yaliyokuwa bora katika mujtamaa unaoishi nao. Leo watu wengi unaweza kumkuta Muislamu anasali sala tano, alhamdulillah, Alhamisi anafunga vituo vya mayatima, sometimes anakwenda kutembelea vituo vya mayatima, lakini ukimgusa upande wa adabu, wallahi hakuna mtovu wa adabu kama yeye. Manake yeye amejivika pambo la imani, akasahau kama imani na adabu ni vitu viwili vinaenda sambamba. Na ndiyo maana mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawafunza maswahaba imani, kadhalika anawafunza nini? Adabu. Kwa sababu ukiwa na imani bila adabu, imani yako haitokusaidia nini? Haitokusaidia lolote. Al-adabi wa ajalluhu al-adabu ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Adabu kubwa kabisa na iliyokuwa bora ya kwanza ni mtu kuwa na adabu kwa Mola wake Allah tabaraka wa taala. Walmuradu bil adabi ma'a Allah taala, na makusudio ya mwanadamu kuwa na adabu kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, husnul inqiyadi lahu subhanahu wa ta'ala, ni mtu kujivika pambo lizuri katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, biiqa'i kulli harakatin ala muqtada ta'dhimihi wa ijlalihi, kwa kujitahidi biiqa'i, kwa kuweka, biwad'i kulli harakatin ala muqtada, mtu kuweka kila kitu nafasi yake, kujitahidi kukiweka nafasi yake, ta'dhimihi, katika kukitukuza hichi nafasi yake ulikiweka hapa, ndipo ambapo Allah ameweka, Allah aliweka hii nafasi yake hapa, na wewe tekeleza hivyo hivyo kama gisi Allah alivyopangilia. Wa ijlalihi, na katika kufanya ubora wake kitu hivyo namna gisi kilivyowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hayai minhum, na mtu kujitahidi kuwa na nini? Na haya, kuwa na aibu, kwa sababu aibu ni miongoni mwa aina za adabu. Mtu kuwa na aibu ni miongoni mwa aina za adabu, na mtu ambaye hana aibu Ukiona mtu mshipa wa aibu umeshaga katika, basi moja kwa moja huyo mtu adabu yake inakuwa nini? Haijawa nzuri. Wayakunu bilqalbi wallisani walarkan, na mtu kuweka kila kitu nafasi yake kama gisi Allah alivyokiweka, inaambatana na mambo matatu, na ndiyo ile maana ya iman. Maana ya imani nadhani ni maarufu, inajulikana, inakuwa ni nini? I'tiqadu bilqalbi walqawlu billisani walamalu biljawarih. I'tiqadu bilqalbi walqawlu billisani walamalu biljawarih. Haya mambo matatu ukiwa nayo vizuri, unakuwa umeweka kila kitu nafasi yake ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alifanya nini? Alikiweka. Na ndiyo mafunzo ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Kwanza, i'tiqadu bilqalbi, kuitakidi moyoni mwako. Kuitakidi nini? Kuitakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muabudiwa wa haki peke yake na wala hakuna anayestahiki kuabudiwa kinyume chake. Hapa sasa tunaingia katika masala ya tauhidi hapa, darsa la shekhe wetu Sheikh Ismail. Kuitakidi kwamba Allah ndiye anayepasa kuabudiwa kwa haki, adabu hiyo kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza umtakasie ibada yake, ndio i'tiqadu bilqalbi walqawlu billisani. Na hii i'tiqadu bilqalbi inaambatana walqawlu billisani, maneno yako utayoyatamka. Jitahidi mwanadamu Muislamu uwe natamka maneno mazuri ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akamalizia akasema wal arkani au wal amal bil jawarih, na mtu matendo yako yaonekane katika viungo vyako, kama unatenda matendo yaliyokuwa bora ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amearizia. Ukisifika katika hayo mambo, elewa umeanza kusifika katika nini? Katika adabu. Kumbe sifa ya kwanza ya adabu kwa Muislamu, al-adabu ma'allahi, ni adabu kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na adabu kwa Mwenyezi Mungu mtukufu afwan, ni kuheshimu vile ambavyo Allah ametuamrisha na kujiweka mbali na kujiepusha na vile vyote ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alifanya nini? Alitukataza. Moyoni katika kuitakidi, maneno yako katika kuzungumza, kadhalika na matendo yako, jitahidi yawe matendo yaliyokuwa mazuri. Hapa ndipo unatekeleza sunna na mwenendo na mafunzo aliyotufunza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fa adabu alqalbi huwa al-aslu wal asasu. Fa adabu alqalbi huwa al-aslu wal asas. Adabu katika moyo wako au moyo ambao uko na adabu, hiyo ndiyo asili kabisa ya msingi wa adabu, au asili kabisa ya adabu na asili kabisa ya msingi wa mwanadamu. Maana yake moyo wake ujipambe katika nini? Katika pambo la adabu. Bi an yatawajjaha al-abdu bi qalbihi ila Allahi wahda. Kwanza ni mtu ajitahidi aelekeze moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, mahabbatan, kwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa khawfan wa rajaan, na kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kutaraji matarajio yako yawe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tawakkulan, na uwe ukimtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, wasti'anatan, na uwe ukimwomba Allah msaada ukweli wa kumwomba msaada Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tiswaman, na mtu kujitahidi kushikamana na yale yaliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maana qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, innama dhalikum shaitan yukhawifu awliyaah fala yakhafuhum fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama dhalikum shaitan yukhawifu awliyaah fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Hakika huyo ni shaitani anapenda kuwashawishi wanadamu, awliyaa, mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao ni waaminifu. Kisha Mwenyezi Mungu anatuambia msimuogope shaitani, mniogope mimi. Ndio ile tawakulan wa khawfan wa rajaan.
Uoga wetu tumuokope Allah, tawakali yetu iwe kwa Allah, tarajio yetu iwe kwa Allah, vile vile mambo yetu yote tumtegemee Allah. Hii ndiyo kipengele cha kwanza cha Muislamu kuwa na adabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mafhumu al-mukhalafa, bimaana mtu ambaye hamtegemei Allah, tarajio lake sio kwa Allah, hashikamani na yale ambayo Allah alimwamrisha, huyu mtu anakuwa alivunja sharti katika shuruti za adabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona mtu ni mfanya maasi, mshirikina, hamuogopi Allah, huyo mtu ana adabu mbele ya Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kutenda maasi ni kuvunja adabu, kumvunjia Mola wako adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Msisahau kama tunasoma malezi ya Uislamu, na jambo la kwanza tunaanza mlango wa adabu, na adabu ya kwanza ni mtu kuwa na adabu kwa nani? Kwa Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waheshimiwa watukufu wa Islam, hizi ni aya zinatuonesha tutawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akasema pia Allah Tabaraka wa Ta'ala, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yule ambaye atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, yule ambaye atakayemtegemea Allah fahuwa hasbuhu, Mwenyezi Mungu anamtosheleza huyo mwanadamu. Inna Allaha balighu amri. Sikia gisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na anasema pia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi. Hii ni hadithi inatuonesha kumtegemea Allah ni moja mwa adabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, law ijtama'a an-nasu ala an yanfa'uka bi shay'in, wa fi riwaya law ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka bi shay'in illa ma kataba Allahu lak. Laiti wanadamu wakikusanyika, binadamu umma mzima ukikusanyika kwa min ajili ya kukunufaisha, kwa min ajili ya kufanza maisha yako yawe mazuri, kwa min ajili ya kukuongozea maisha yako, Mtume anasema la yanfa'uka bishai'in illa ma kataba Allahu laka, hawana uwezo wa kuongoza maisha yako isipokuwa lile ambalo Allah amekuandikia. Wala ijtama'u ala an yadurruka bishai'in la yadurruka bishai'in illa ma kataba Allahu alayka, na laiti umma mzima ukusanyike eti uharibu maisha yako wewe mwanadamu, ufanze mipango yako iende vibaya. Kuanzia leo Mheshimiwa Baseke, acha tumikalie chini tumharibishie maisha yake. Mheshimiwa fulani, acha tumharibie maisha yake, awe na maisha mabaya na yeye ateseke. La yadhuruka bishai'in, Mtume anasema hawana uwezo binadamu wa kudhuru maisha ya mwanadamu illa ma kataba Allahu alaika, isipokuwa lile ambalo Allah amekuandikia dhidi yako ambalo litakudhuru. Hapa tunapata faida kama tawakkulan, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala ndio asas kullu shay, ndio msingi wa kila kitu. Na ukiacha tegemeo kwa Allah ukaenda kumtegemea mwanadamu, unakuwa umevunja heshima na adabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa watukufu Islam. Wa madaru al-adabi ma'a Allah ta'ala ala amrayn adhimain. Tunaingia sasa katika mzunguko wa adab kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mambo mawili yamebeba msingi wa adabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-awwal, jambo la kwanza, siyanatul qalbi anil iltifati ila ghairihi wal iradati anit ta'alluqi bi ghairihi. Siyanatul qalbi anil iltifati ila ghairihi wal iradati anit ta'alluqi bi ghairihi. Jambo la kwanza katika msingi wa adabu kwa Mwenyezi Mungu ni mtu kutengeneza moyo wake kutokugeukia kinyume na kutegemea chochote kinyume na Mwenyezi Mungu. Maana yake ukiona wewe moyo wako umeutengeneza kutokutegemea viumbe, kutokutegemea wanadamu, kutokujidhalilisha kwa wanadamu, elewa jambo la kwanza umelipatia katika ile tawakkul ya kumtegemea Allah Na ile adabu ya mtu kumtegemea Mola wake. Asili watukufu Islamu, asili ya binadamu, wanadamu wako hivi. Leo nenda umwelezee matatizo yako, jitahidi tu tafuta binadamu, nenda ukamwelezee matatizo yako. E bana, mimi nilipojia nina shida kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Wewe muhadisie matatizo yako, anakusikiliza. Hii ndio asili ya mwanadamu. Unapomhadisia matatizo yako, mara ya kwanza anakusikiliza, anatazama mfukoni kile ambacho anacho. Haya basi, inshallah Mwenyezi Mungu akuwekee pesa. Kesho ukirudi mara pili, uso unakunjika kidogo, anakunja uso kidogo kwanza. Ukianza tu kumhadisia unaona anakunja uso, mtizame tu muuso, unaona uso umeshanje kidogo. Huyu ndio mwanadamu. Unamhadisia matatizo yako, unamhadisia, unamhadisia, anasikia huyu naye moyoni tu anajisopa, lakini moyoni iko na kakitu kanabaki. Shekhe, rejea mara tatu, rejea ya mara tatu, muhadisie matatizo yako. Sasa na huyu yeye ndo kila siku kuombaomba, ashaga jifanye maisha magumu ndo yake, yaani matatizo yote ni yake, shida zote ni zake. Kwani hajui kama na sisi tuna matatizo? Huyu ndio binadamu. Ukimwomba leo atakupa, kesho ukirudi atakupa mara tatu, wallahi atajidoga. Na kama si mcha Mungu anaweza akatoa aibu yako hata kwa watu. Ah, fulani anaomba wakikutana naye kitu cha kwanza ni kukuomba hela. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukataza ambatano letu sisi pamoja na ugumu wa kimaisha. Sheikh, usiendi kumtegemea mwanadamu. Mwanadamu akikupa mara pili anajitoga na anaweza akatoa aibu yako, na kumuombaomba mwanadamu ni kumvunjia Allah Subhanahu wa Ta'ala adabu. Na adabu ya kwanza kwa Muislamu ni mtu kulinda heshima ya Mola wake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Binadamu hakupi mara pili mara tatu, isipokuwa nafsi inakunjika, isipokuwa atakunja uso, kisha anaanza kukutangaza muwatu fulani kwa kumuomba. Wao ukimuona tu geuza barabara. Yeye kazi yake ni kuomba, shida zote ni zake, matatizo yote ni yake. Sasa yeye afikiri kama wengine wana matatizo. Huyu ndiye nini? Mwanadamu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, yule atakayemtegemea ukweli wa kumtegemea Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtosheleza. Na ukivunja tegemeo lako kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, ukenda kutegemea binadamu, elewa umeweka aibu zako nje. Mwanadamu akikusaidia mara kwanza, akikusaidia mara pili, ya mara tatu barabarani ndio utasikia habari zako. Huyu ndio nini? Ndio mwanadamu. Jambo la pili, siyanatu muamalatihi an an yashubaha al-abdu binaqiswatin, mtu kujitahidi kuutengeneza moyo wako, an an yashubaha al-abdu binaqiswatin, kuto kushughulisha moyo wako na kutazama mapungufu ya wanadamu, kuto kushughulisha moyo wako na kutazama mapungufu ya wanadamu. Sasa kuna watu katika maisha wao wanatazamaga mapungufu ya wengine, mapungufu tu ndo anatazama, mapungufu tu ndo anatazama. Sasa huyu jamaa unayemsema mapungufu yake hana kheri? Yuko na kheri, lakini kheri zote hazioni. Yeye kukaa kutazama dosari za mwanadamu. Na ndiye maana si ajabu katika mujtamaa wa Kiislamu watu wanavyoishi katika nini, katika Uislamu. Mtu anaweza akafanya matendo mazuri mazuri mazuri, atereze tu mara moja, afanye jambo la nini, la khatari. Habari mjini, mnamsikia ule shehe wenu, ule shehe wenu watu mabilemba ule, umeshasikia habari zake? Ah, ameiba pesa ya msikiti. Ya, habari zinaenda zinazagaa. Maana yeye ni kujishughulisha na aibu za wenzake. Na ndiye maana si ajabu unaweza kumkuta Muislamu amekaa katika ligala kijiwe cha migahawa Panapita dada wa Kiislamu au binti wa mzee fulani, anaanza, unaona huyo binti ameshashindikana na miti na mawe, huyo binti huyo, huyo binti huyo, ogopea mbali. Anaanza kutoa aibu za yule binti wa mzee fulani, wakati yeye kwake pamenuka, mabinti zake ni watundu kuliko kila kitu. Aibu zake hazisemi, yeye ni kujishughulisha tu na aibu za wenzake, kujishughulisha tu na aibu za wenzake. Huyu sio katika mwenendo wa Muislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama anatukataza tabia kama hizi. Sisi nilivyotanguliza na ndivyo namalizia darsa langu leo. Maisha tunayoishi, tunaishi hovyo. Wallahi tunaishi maisha ya hovyo kwa sababu hakuna malezi. Hakuna malezi ambayo watu wanawalea familia zao isipokuwa wachache. Nilitoa mfano nikasema, si ajabu katika familia majumba tunayoishi, mzee wa Kiislamu yuko na mabinti zake, binti anatumia iPhone, simu ya 1,500,000, milioni 2. Sio mzee ndo kamnunulia. Mzee anamuona binti yake yuko na simu ya milioni 2, wala hamuulizi, ewe hiyo simu umeitoa wapi? Wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.